Unataka kuchangiwa?
Eh.
Ngoja tuchukue kombe kwanza. Simba namna gani bwana?
Eti, oh, mchangieni sasa, tukuchangia. Kwa hiyo tusinunue tiketi, tusinunue tiketi kaka.
Achana na hao wanaokudanganya bwana hao. Hapo wanaokudanganya wao unawaona kabisa, unaona wao wenyewe wameshapoteza mwelekeo. Kwa namna gani bwana?
Eh?
Hey.
Hiyo ni kauli ya Maulidi KITENGE akimchana FEITOTO mara baada ya FEITOTO kuomba kuchangiwa pesa. Hiyo ni mara baada ya juhudi za mchezaji huyo FEITOTO kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubaliwa ombi lake la kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji huyo alitangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yaani kasi. Na Maulidi KITENGE akawa anamwambia hapa, Yanga ina mechi muhimu ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika na ni mwakilishi pekee wa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ambaye yupo katika hatua hii ya muhimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano anahamasisha Watanzania washiriki katika mchezo huo ambao Yanga ni mwakilishi, lakini wewe unatuhamasisha kwamba sisi tukuchangie pesa uende kasi. Kwa nini jambo lako linakuja kwa wakati huu ambapo Yanga ina mechi muhimu? Yeye anasema kwanza tusubiri si tumalize mechi yetu ya fainali ndipo tuanze kukuchangia. Maulidi KITENGE pia akaongeza kwa kumkumbusha FEITOTO wakati ule anataka kuvunja mkataba na timu ya Yanga alituma shilingi milioni 100. Akamwambia kwa kuwa kesi kule kasi ni shilingi milioni 50, we kata katika zile milioni 100 ambazo ulizituma Yanga na Yanga wakakurudishia, kata kwenye hela hizo, alafu hela ambayo itabakia Watanzania watakuchangia mara baada ya Watanzania kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Wasubiri kwanza Yanga imalize mechi yake ya muhimu, hela zilizobakia sehemu ambayo iliyobakia Watanzania watamuongezea. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Maulidi KITENGE, mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM.